E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV na East Africa unaisikiliza na unaitazama. Big shout to you ambaye umechukua muda wako, umelike page yetu ya Instagram East Africa TV au East Africa Radio, au pia umesubscribe YouTube channel zetu ya East Africa TV na East Africa Radio. Neda himself, leo tunapiga story au tunafanya mazungumzo na mchekeshaji wa muda mrefu Mkwere. Najua umemtazama sana au kama bado, najua unafuatilia sana maigizo yake ya Mizengo kila siku za Jumapili pale ITV unampata, na ni kipenzi cha watoto sababu watoto wengi pia wanamfuatilia. So ana dakika zetu kadhaa za kupiga naye story leo. Nimekufuatilia kwa muda mrefu Mkwere, sijawahi kuona ukiwa unafanya interview za mara kwa mara au interview kabisa, sijawahi kuona kabisa ukiwa unafanya interview. Ni upendi kufanya interview au watu hawaja kuapproach kufanya nao interview?
Unajua wewe unanifanyia interview ni kazi yako hii. Sasa na mimi na kazi zingine tofauti ambazo unazozifahamu wewe. Kwa hiyo huwa mara nyingi huwa zinanibana kuweza kufanya interview mara kwa mara. Lakini zipo tu interview nyingi ila kutokana na shughuli zangu. Ndio.
Umekuwa unafanya kazi ya kuchekesha kwa muda mrefu sana kutokana na maigizo yako. Unajivunia nini kwa kile ambacho unakifanya kila siku?
Ninachojivunia kuendesha maisha yangu na kuwa na familia bora. Yeah.
Kwa maana kazi ya uchekeshaji kupa maisha bora na familia bora.
Tena mazuri sana. Maisha mazuri, naishi na familia yangu na vitu ninavyomiliki vinatokana na sanaa yangu. Kwa hiyo vyote lazima nifurahie kuwa na hivyo vitu na kwa kuwa vimetokea kwenye kazi yangu hii ya sanaa.
Anasema kumchekesha mtu ni kazi kubwa sana kwa sababu huwezi kumjua mtu yuko kwenye mood gani. Mwingine labda amesema mtu akumfumania mke wake, mwingine anadaiwa na madeni, mwingine hajala, lakini kwa kazi yenu mnamchekesha mtu. Vitu gani hasa mnavizingatia ili umchekeshe mtu? Kuna mbinu labda ambazo mnazitumia ili umchekeshe mtu?
Mbinu zipo kwa sababu huwa asilimia kubwa wachekeshaji huwa akili za mtu kwa urahisi zaidi. Kwa sababu ili kuweza mtu ni kumhamisha akili zake kuleta kwenye akili wewe ili aweze kuungana na wewe uweze kumchekesha. Kwa hiyo hata uchekeshaji umega nyingi, kuna stand up comedy, kuna TV, kuna majukwaa, umeona bwana, ziko vitu tofauti. Wewe mwenyewe unaangalia jinsi gani ya kuweza kumteka yule mtu aweze kukusikiliza neno lako. Au kitu gani unataka kukifanya. Kwa hiyo kuna uchekeshaji una aina nyingi. Unaweza kufanya kituko tu bila cha kuongea mtu akacheka, au ukaweza kuongea neno fulani mtu akacheka. Mtu anaweza kukuona tu kwa kuvuta hisia, kwa sababu anajua kazi yako ni ya uchekeshaji. Akikuona anashangaa, mtu anafurahi tu kwa kuona, kwa kukumbuka kumbukumbu zako za uchekeshaji. Yeah.
Tuwazungumzia wachekeshaji wa sasa hivi wanaofanya game ambao nyinyi mmefanya kwa muda mrefu, mmefikisha mpaka hapa ilipo inathaminika na watu wanalipwa vizuri. Unawaonaje
Sijakuelewa swali lako.
hawa wachekeshaji wa sasa hivi hao? Unaonaje uwezo wao kwenye hii kazi ambayo wanaifanya?
Unajua dunia kila siku inakuwa, utandawazi unakuwa. Kwa hiyo ina maana huwezi kufananisha sanaa ya zamani au uchekeshaji wa zamani na sasa hivi ukawa sawa, ni vitu viwili tofauti. Lakini kwamba wao nao ni muda wao wa kuweza kufanya sanaa hiyo ya uchekeshaji. Kwa hiyo siwezi kusema wanafanya vibaya, ila ushauri wangu tu wazingatie maadili basi waweze kufanya kazi yao sanaa, kwa sababu ndio kipaji chao. Ingalau wapo wengine wanaoforce sanaa ya uchekeshaji, na naamini kwamba unajua maji na mafuta, mafuta hujitenga. Kwa hiyo ina maana hata wewe mwenyewe binafsi ushafanya interview na watu wengi, ushaona huyu kweli mchekeshaji, huyu sio mchekeshaji. Huyu mpaka leo yupo kwenye game, lakini huyu baada ya wiki mbili tu ametrend, baadaye hayupo. Wapo ambao unawafahamu walikuwa na trend, watu wakaona, jamaa huyu mchekeshaji, kumbe hawapo, wamekurupuka. Yani wale sisi tunawaita au mimi nawaita wachekeshaji wa bahati mbaya. Wanachekesha kwa bahati mbaya. Yaani huwezi kuamini kwamba hichi nilichokifanya nitachekesha. Unashangaa mwenyewe, bwana kimetrend bwana. Nifanya kitu kwa kidogo, lakini kwa kuconvince watu bwana unaweza, unaweza. Unashangaa naye amekurupuka amefanya mchekeshaji. Lakini mwisho wa siku hana ule uendelevu wa uchekeshaji. Anakuja time anakuja na feli. Unasikia tu fulani bwana, fulani ndio huyu, ndio alifanya kitu fulani, imekuwa historia. Lakini sisi kama Mizengo tunaangalia vitu ambavyo vilivyokuwepo, vipo na vitaendelea kuwepo. Yeah.
Kwa sababu unaona hata sasa hivi wachekeshaji wengi Mkwere wanavaa uhusika ambao labda mavazi ya kike, sauti ya kike na urembo zaidi, wanaigiza kwa uhusika wa mwanamke zaidi. Nyinyi wakati mnaanza mwanaume kwa mwanaume anachekesha kwa pati yake kabisa. Hilo unalizungumzia uhusika wachekeshaji kuvaa ile uhusika wa kike kwenye kuchekesha.
Sasa kwenye jinsia za mtu, jinsia za watu hizo siwezi kuingilia sana. Lakini mimi ni uniseme ni act kama mwanamke, sanaa yangu bado haijafika huko. Lakini watu wanapata riziki kwa kujibadilisha kwa muonekano wa kike. Kwa hiyo nao kwa sababu sanaa zao nazipeleka, na watu wanazipokea. Siwezi kuizungumzia kama ina ubaya au ina uzuri. Siwezi kuizungumzia kama ina ubaya au uzuri. Lakini mimi kama mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Yeah.
Kama wewe.
Siwezi. Kwa sababu Naamini kwamba nawanyima nafasi za wanawake kuweza kuonyesha vipaji vyao kama sehemu zote na bezi mimi. Umeona bwana, kwa sababu kuna wamama wapo. Ingalau wamama ni waoga sana kujitokeza kwenye fani hizi za uchekeshaji, lakini wapo wanaoweza. Tunawaona mitaani. Lakini hata mtu kimshauri hana moyo ule wa kuweza kuonyesha ujasiri wa kwenye kuingia kwenye sanaa.
Ina maana Mkwere hata ukiwekewa dau hapa la kiasi fulani kuigiza kama mwanamke, kuchekesha kama mwanamke, hautafanya.
Sasa kwa nini uanze kuniwekea dau? Na maana kunibadilishia jinsia yangu au? Mimi ni msimamo wangu kama mimi, hela ipo tu. Hela ilitafutwa au imetafutwa, itaendelea kutafutwa. Hela ipo tu. Lakini ni mimi mwenyewe binafsi sijaamua kufanya hivyo kwa sababu ibadilisha kuwa kama wa kike, alafu wanangu nyumbani, familia, mke wangu wapo wanaweza. Na hata kwenye familia zao wanawazoea kwamba wanaigiza tu. Sisemi kwamba mtu kuvaa nguo za kike basi utakuwa na matendo yako ya kike. Sio kweli. Ile ni sanaa tu ambayo, ila mimi kama mimi siwezi. Wapo watu wanaweza ambao wewe mwenyewe unawaona wanafanya, wengine wanafanya vizuri, wengine wanakosea. Maisha yanaenda.
Mzee wangu Mkwere, kazi ya uchekeshaji umeanza kuigiza kwa mwaka gani? Maana mimi nimekuona muda mrefu bado unaendelea kuifanya na Mungu akuweka hai utaendelea kuifanya zaidi na zaidi.
Mimi kikweli kihistoria yangu ya uigizaji ndio maana nasema kuna wachekeshaji wale wa bahati mbaya. Mimi nakumbuka tangia niko shule ya msingi. Natumaini mwaka 94. 94 nimeanza kwenye jukumu hili la kuchekesha tangia niko shule. Umeona bwana, uzuri kwamba shule baadaye nilipotoka shule ya msingi nilipoenda sekondari, shule ya Makongo ilikuwa shule ya michezo. Nadhani watu wengi wa Tanzania wana historia hiyo. Shule ya Makongo ilikuwa shule ya michezo. Kwa hiyo na mimi nikapata nafasi ya kwenda kusoma Makongo, bado nikaendelea na kazi yangu ya sanaa. Na baadaye hapo sasa kuja kuingia kwenye TV ilikuwa mwaka 99. Mwaka 99 ndo nimeanza kuingia kwenye michezo hii ya TV. Baada ya hapo nikaingia mwaka 99 hiyo mwishoni mwishoni ndio nikawa nimeingia ITV mpaka sasa hivi, tangia mwaka 99 mpaka niko hivi. Nilikuwa mdogo nikaoa, maisha yangu mpaka unavyoniona hapa, maendeleo yangu yote, maisha yangu yote kwenye kituo changu cha ITV, na maana kina mchango mkubwa sana mpaka sasa hivi Mkwere niko hapa na familia yangu.
Top 5 ya wachekeshaji watano nakubali na ni wanafanya vitu.
Wapo wachekeshaji ambao mimi binafsi nikikaa na wakubali. Kuna Blaza K comedian, kuna Smaku ambaye nafanya naye kazi, Malingo Saba, muona bwana Smaku, nani dada yangu Safina, bila kusahau marehemu Mzee Matata, nao nawakubali. Kwa ndio maana nimeamua kutaja mmoja wa nje na wengine ambao nafanya nao kazi.
Sasa kama ubinafsi hivi moja tu ya nje.
Namkubali sana yule bwana, komedi zake namkubali. Sio yeye tu, kwa kuwa umenipa na watu wachache. Ila wapo wengine nawakubali kama kina Joti.
Basi watu ambao wanafanya nao kazi watatu waliobaki.
Mimi kuna dogo mmoja anaitwa Joli Master, namkubali. Joti namkubali. Umeona bwana, alafu katika comedy za stand up comedy namkubali sana Steve Nyerere. Namkubali sana. Unajua kuna kitu ambacho anacho yule bwana. Yeye mwenyewe hajui. Ila kuna kitu katika stand up comedy yule bwana anaweza. Kwa sababu unafikira unasimama hivi mbele ya viongozi alafu unaweza kuongea jambo lenye point na la kuchekesha. Kile ni kipaji. Mimi kama mimi siwezi, ingalau mchekeshaji. Kwa hiyo ni haki yake, lazima niweze kusema namkubali. Lakini vile vile namkubali Masanja. Umeona bwana, namkubali Mpoki. Ni wachekeshaji ambao najua walivyoanza muda na wanachokifanya. Umeona, lakini vile vile kuna watu ambao kabla yao mimi nilikuwepo, ambaye kwa sasa hivi wanafanya vizuri kama kina Amko Zumo. Kwenye comedy yake yuko vizuri. Unajua kuna comedy mtu akurupuki. Yaani anacheza uhalisia yake lakini anachekesha. Ila kuna mtu analazimisha kuchekesha. Yaani anakuforce wewe ucheke, ndio kile kitu mimi siwezi kukubali. Wachekeshaji wa bahati mbaya mimi nawaita. Kwa hiyo hao watu mimi nawakubali. Sio wao tu, wengi, lakini kwa leo naomba niwataje hao.
Baadhi ya wachekeshaji wengi sana wanafanya kazi kubwa, wanachekesha, lakini nyuma wanachokifanya kama mafanikio hakuna. Wewe umesema unajivunia mafanikio uliyopata na familia bora, ila wengi wao sasa hivi hawana mafanikio. Unahisi hili linasababishwa na nini? Wanafanya kazi lakini mafanikio labda hayaonekani au watu hawayaoni.
Ili kubwa ni kuto kujishughulisha. Kwa sababu kuna watu wapo wanategemea sanaa tu iwatoe.
Mimi kama mimi naomba sio sahihi. Sanaa ipo na itaendelea kuwepo, na tunasema sanaa ni kazi. Lakini lazima kuna shughuli zako zingine zimetoka na sanaa ile ile, lakini ukazifanya kuweza kupatia kipato. Lakini usitegemee sanaa ndio kila kitu. Lazima uhangaike na mambo mengine. Kwa mfano unakuwa wewe msanii, unafanya kazi yako ya sanaa, lakini una biashara yako kidogo. Kanaendana na sanaa ile ile, maisha yatakwenda. Lakini sasa kuna wengine ni wavivu kwenye utafutaji. Akishajiona yeye star, jina lake ni kubwa, hawezi kujishughulisha jambo lolote. Anataka sanaa yake ile imweze kumpa riziki. Na hao watu kama hao wako wengi, watu wana majina makubwa, lakini ukiwachunguza maisha yao ni ya kuigiza tu. Kama gari za kukodi, nyumba za kupanga, yaani mpaka mtu anakufa. Yaani hadi siku unatokea msiba au unatokea shughuli yoyote anaenda kufanyia kwa shemeji yake au kuomba kwa jirani. Wapo tunawaona. Sababu ni nini? Kujiona jina lake ni kubwa kuliko kipato cha kuwa nacho. Lakini kama unajitoa kujishughulisha kwenye mambo mengine, fanya. Hasa kwa sababu mimi kweli najulikana, mimi famous, sina kitu mfukoni, nashindwa kununua miogo nikala. Eti ndio wataniona watanicheka. Sio kweli, mimi naishi, yani mimi unavyoniona. Na sio mimi, asilimia kubwa ya wachekeshaji huwa wanaishi maisha yao asilia. Wewe chunguza utaona. Wachekeshaji wengi wanaishi maisha yao asilia. Kwa sababu hata tukiangalia acting tunazofanya sisi ni za maisha ya kawaida. Lakini kuna watu wale ambao wanajifanya wao, yani hawezi kuact nyumba ambaye ya kawaida, kwenda Manzese au kwenda sehemu Uswahilini, sehemu yote hawawezi. Huwa mara nyingi wale wanafeli. Wewe wachunguze, kwa sababu unakaa na watu wengi unawahoji na unawajua, ila huwezi kutoa kinywa chako ukasema fulani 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 anafeli. Lakini wapo wanaofeli, na wanaofeli ni kwa sababu ya hao wenyewe wanategemea kitu kimoja. Hakuna hata siku moja. Umeona bwana? Lakini bwana, hao watu mimi nakubaliana na wewe, hao watu wapo, majina yao makubwa, lakini ukiwafuatilia hawana chochote. Na muda unaoenda na maisha kama maji yanayopita leo sio ya kesho. Simeelewana? Wewe lingalinga hapa kwenye ujana, tutakutana uzeeni.
Mkwere, maswali yangu mawili ya mwisho. Niliambiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana nyumba nyingi sana hapa mjini na wanawake wengi sana na wana watoto wengi sana. Tuambie ukweli kuhusiana na iliko vipi?
Hilo sio kweli. Nyumba naishi nyumba yangu. Lakini kuwa na wake wengi na watoto wengi sio kweli. Alafu nikupe kitu kwenye maisha yangu cha historia yangu mimi. Mimi na mke wangu mmoja tu na watoto naye watano. Sina mtoto yote nje. Msanii kama mimi kwa jina langu na ninapokutana na watu tofauti tofauti, especially makina dada ambao wazuri, lakini moyo wangu ukapiga kaba kuweza kujikaza kiasi kwamba kwanza kuwa na familia yangu moja. Ni mimi niko tofauti kidogo. Lakini hata wewe mwenyewe ukichunguza utashangaa mtoto huyu kazaa na mke fulani, mtoto huyu kwa mke fulani. Lakini mimi kuna kitu, kuna pigo ambayo kwenye nafsi yangu nimelipata kutoka kwenye historia ya maisha yangu na familia yangu. Nimeona madhara ya kuzaa watoto wengi, huyu huyu huyu. Nimeshaona, na mimi mwenyewe ni mmoja wa waathirika katika kuzaliwa kwa watoto wengi. Nimeona. Kwa hiyo lile nilivyoliona, nilivyojifunza, nimeona matengano, mali kupotea, kutokuwa na maelewano. Asilimia kubwa wanaozaa watoto wengi nje, hayo yanatokea. Kwa sababu kama mimi nazaa na mke mwingine na huyu mke mwingine, alafu inafika time hawa wanaelewani, unafikiri watoto wetu wanakuwaje? Sumu. Wakishapewa sumu ina maana familia bora. Lakini nikiwa na mke wangu mmoja na familia yangu moja, naamini familia yangu itaishi kiupendo, itamjua mama nani, upendo kwa mama, itamjua baba nani, upendo kwa baba, na wao wenyewe watapendana. Hata leo na kesho nimeacha mali yoyote, naamini wataishikilia kwa moyo wote. Lakini kama nikizaa tofauti tofauti, nikifa, yeye sasa uingize mguu kwenye fensi ambayo kuna mbwa mkali. Alafu angalia ile suruali itavochana chanwa. Si umeelewa? Haitodumu muda mrefu. Kama kuna vitu vitafeli, mali zitapotea, watagawana na upendo hautokuwepo. Ile damu ya kutokuungana itaendelea tu kuwatafuna.
Naona pia upo karibu sana na masuala ya siasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Una ndoto siku moja uje kuwa mbunge labda au uingie kwenye hizo nafasi za uongozi zaidi?
Mimi binafsi kiukweli, kutoka moyoni mwangu, mimi ni mwanachama, lakini sipendi sana kuingilia mambo ya siasa kwa sababu mimi sipendi kuwa mwanasiasa. Yaani naogopa sana kuwa mwanasiasa. Naogopa sana kuwa mwanasiasa. Na kuna vitu ambavyo vinafanya mimi niogope kuwa mwanasiasa. Lakini vipo natamani, lakini najua kwamba siwezi kufanya. Yeah.
Kipi ambacho nakitamani na huwezi kufanya kutokana na kuogopa siasa ni kipi hicho?
Hakuna mtu ambaye atamani kuwa kiongozi.
au kuwaongoza watu. Especially mimi tangia shule, katika historia yangu nilikuwa naongoza watu tangia darasa la 4 hadi namaliza form 5. Mimi naweza kusema nilikuwa kiranja au monta darasani katika madarasa tofauti tofauti, katika shule nilizosoma tofauti tofauti, lakini kila shule nikienda naonekana ni bora kupewa uongozi. Kwa hiyo na experience ya kuwa kiongozi. Mimi nimesoma shule ya msingi Mugabe, nimesoma Makongo, nimesoma Kigamboni Navy, lakini shule zote hizo nilizosoma, ambao wanaonisikiliza ambao nimesoma nao wanajua kwamba nilikuwa nawaongoza darasani katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo ninaweza, ila kuna vitu ambavyo ninaviogopa kwa sasa hivi, kwa sababu ukishaingia kwenye siasa ile sio siasa ujue. Siasa ya huku tofauti, siasa ni ya maisha ya mtu. Umtoe mtu roho yake ujue, ili mambo mengine yaende. Mtu mwingine akikupiga dongo kama sio mvumilivu, mnavunjiana heshima, mnatoana mabaya yote ambayo yanaweza katokea hapo katikati.
Bana basi huyu hapa alikuwa anaitwa Mkwere. Hope umeenjoy hii interview. Amezungumza mengi kuhusiana na lifestyle yake, kuhusiana na maisha yake na kazi yake ambayo amefanya kwa muda mrefu wa uchekeshaji. Una comment yote kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Mkwere? Issue ni simple, achia hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio, zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo interview nzima tutakuwa tunaposti kule.